I hear celebrations? Yeah. Woo! Uh-huh, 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 uh-huh. Oh, nimekuja kusema asante. Oh, nimekuja kusema asante. Woo! Asante kwa wema wako na fadhili zako Baba. Kusema mimi nimekuja kusema asante. Woo! Sema asante. Yeah. Oh, nimekuja. Sema nasi asante. Asante. Oh, nimekuja. Inua sauti yako sema asante. Baba, nimekuja kusema. Sema nami, sema nami, sema nami, sema nami. Hey. Yeah. Oh, nimekuja. Yeah. Wapi vigelegele? Woo, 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 woo.
Oh, shukurani zangu nazileta kwako. Shukurani zangu Baba zipokee.
Mama anaweza kuwa na pingamizi, akifika huko anasema hapana, ilikuwa ni yako hii.
Mimi sina pingamizi, ni Stephen asituaibishe kama vile pasta mchungaji wa sehemu za Taita amesema, na nimemwambia pale nje, umesikia, usituaibishe.
Amen.
Kwa hivyo mimi nimemwachilia na Mungu amtangulie atende mema.
Amen. Wapigie makofi, wacha tusikie upande huu wa Ibra. Ibra anaweza kuwa ama na mke mwingine huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumemwachilia Ibra akatende kazi ya Mungu, kwa sababu tangu mdogo tumelelewa katika hii nyumba ya Mungu, na jinsi alivyokuwa akienenda, tunaona anafaa kupakwa mafuta na akaendelee kazi ya Mungu, asiangalie mambo hayo ya ulimwengu, lakini akamtazame Yesu Kristo pale msalabani.
Amen. Amen. Patie mwenzako, umesikia?
Hata nami nashukuru siku ya leo kumpatiana mtumishi wa Mungu akafanya kazi yake, manake ndio mwito wake tangia akiwa kijana mchanga. Mbarikiwe.
Amen. So wapigie makofi.
His time. He makes all things beautiful in His time. Lord, please show me everything as you are teaching me your way, and I'll do just what you say in your time. In your time, in His time, in His time. He makes all things beautiful in His time. Lord, my life to you I bring. May each sermon I have To things be to you a lovely thing in your time, in your time. Mungu awabariki.
Number one, do you confess together with us and the church throughout all ages your faith in God, the Father of the Son, God the Son, and God the Holy Spirit?
Yes, I do.
Number two, do you believe in your heart that you are called by Christ and His church, therefore by God, the ministry of the word?
Yes, I do.
Three, do you believe the book of the Old Testament, the New Testament, to be the inspired word of God containing the perfect doctrine of salvation, and do you reject all contrary belief and teachings?
Yes,
Will you faithfully proclaim the gospel of our Lord and Savior Jesus Christ, uphold the Holy Scriptures, and devote yourself to prayer and fasting?
Yes, I will, by the help of God.
Will you be loyal in your witness and service to Christ Restoration Sanctuary, Kenya, using all ability to advance the mission of Christ in Kenya and throughout the world?
Yes, I will, by the help of God.
Will you thrive and fulfill faithfully, diligently, and cheerful all the duties of our minister of Jesus Christ to preach the word of God sincerely, to administer the ordinance of the church faithfully, to maintain godly discipline in the household of faith, and so and to shepherd the flock entrusted to you, to your care?
Yes, I will, and may God help.
I need you make a declaration. I, Steve, anza moja moja.
Hapo chini.
I, Stephen Wekesa Simiyu, I have answered all these vows before God and His church. Do solemnly affirm my commitment to faithfully serve the Lord Jesus Christ and His church according to the Holy Scripture and the Constitution of Christ Restoration Sanctuary, Kenya.
Mpigie makofi mazuri kwa jina la Yesu.
I, Pastor GEOBIQ Kambi Mwere, have answered these vows before God and His church. Do solemnly affirm that my commitment to faithfully serve the Lord Jesus Christ and His church according to the Holy Scriptures and the Constitution of Christ Restoration Sanctuary, Kenya.
Amen. Mafuta katika ndugu zake, na Roho wa Bwana akamjilia Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nguvu tangu siku ile, basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Amen. Tunataka tuwatie mafuta. Naomba watumishi wa Mungu wawazunguke wakinena neno la baraka katika jina la Yesu. Na nena neno la baraka juu ya maisha yenu. Na nena neno la uzima katika maisha yenu. Mafuta haya yanapomwagika, uwepo wa nguvu na nguvu Za Bwana zikapate kuwa juu yenu. Kila chochote kilichokuwa kinyume na maisha yenu kuanzia sasa kikaweze kuondoka in the name of Jesus. Oh my Father, Bwana shuka na utende, Bwana shuka na uonekane, achilia uwepo wako, achilia nguvu zako, achilia ushindi wako. Mafuta haya yasiwe ni mafuta tu ya kawaida, bali ikawe ni mafuta ambayo yatakaoleta uwezo wako na nguvu zako, ushindi wako Baba, uwezo wako Baba, kwa watoto hawa, kwa Steve, kwa Jobi. Bwana leta mwanzo mpya, Bwana leta ushindi kwa maisha yake, leta Baba uwezo wako kwa maisha yake, kwa jina la Yesu. Bwana, chukua nafasi ya kwanza, isiwe tu ni mafuta ya kawaida, bali ikawe ni mafuta ambayo yatakaonena juu yao, yatakaonena juu ya kesho yao, yatakaonena juu ya huduma zilizo ndani yao, katika jina la Yesu. Nimefanya Bwana kama vile ulivyoniagiza. Bwana Yesu, mkono usiwe tu ni mkono wangu wa kawaida, bali ukawe ni mkono uliovumilia msumari pale Kalvari Golgotha. Kuanzia leo wakawe watumishi wako. Tumewachagua Bwana, nawe Bwana najua uliwachagua tangu awali. Bwana, jidhihirishe kwa maisha yao. Asante kwa sababu Bwana umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Wapigie makofi mazuri.
Pia mpaka lazima tumwekee alama ya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya binti wako mfalme wa amani. Yeye ameolewa wa baba yangu wa mbinguni. Yeye ni first lady, kila msichana kabisa ambaye ameolewa na mtumishi wako. Nami leo hii Yesu Kristo nafurahia, naweka rubber stamp kwa hii ndoa, kwa hii huduma, kwa hiyo mafuta, kwa hii kibali. Yesu mwana wa Mungu, uzidi kuwatakasa, uzidi kuwabariki. Mama huyu Baba, patie hekima, patie maarifa, mtawale Baba jinsi ya kulinda nyumba yake. Elimu nzuri itatoka kwako, hatapokea mafundisho ya wanadamu, bali mwana wa Mungu utazidi kushuka ndani yake na mpatie nguvu za kulinda mtumishi wako, kulinda kanisa lako, kubariki kanisa lako, kutunza hata mtumishi wa Mungu ambaye ni Bishop Lincoln. Baba, jina lako litukuzwe katika maisha yake. Binti wako huyu mkumbuke Baba, utamshika mkono, hatapotea kwenda kwa njia isiyofaa, bali utaendelea kumuelimisha. Asante Baba, asante kwa watoto wako, asante kwa watumishi wako, jina lako litukuzwe na lipewe sifa. Asante mwana wa Mungu, na ni katika jina la Yesu tunaomba. Amen.
Baba, ninatamka neno la baraka, natamka neno la ushindi, natamka neno la uwezo katika jina la Yesu. Wameingia katika ofisi hizi, Jehova watangulie, Jehova waonekanie, Jehova wapiganie. Maadui watakaposimama, umesema utawatawanya Bwana, kama vile moshi ambavyo Bwana unavyotawanya. Ninaomba siku ya leo mkono wako wa ajabu Bwana ukapate kushuka, Bwana ukapate kuwaongoza katika jina la Yesu. Wewe ulitembea na Musa, naomba ukatembea na wao. Wewe uliyetembea na Yoshua, utatembea pamoja na wao. Umetembea na watumishi wengi Bwana, tumekuona Bwana, tembea pamoja na wao katika jina la Yesu. Kila pingamizi ambazo ni zao za kupenya kihuduma, za kupenya kimaisha, Bwana tunaomba leo zikawaachilie, zikawaachilie, zikaachilie maisha yao, zikaachilie huduma zilizo ndani yao katika jina la Yesu. Bwana usinyamaze, Bwana jidhihirishe, Bwana onekana, Bwana jidhihirishe. Usinyamaze kwa maisha yao, usinyamaze kwa huduma zilizo ndani yao, zikajulikane nje ya dunia, ndani ya dunia nzima, zikajulikane, ukaonekane wewe, ukajidhihirishe wewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu, kama kuna watu Katika familia zao hawakugundua kuna watumishi, wakagundue kuanzia leo ya kwamba kuna watumishi ambao wamepakwa mafuta mabichi, ambao wamepakwa mafuta mabichi, ambao wamepakwa mafuta mabichi katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Bwana umesikia na Bwana umetenda. Kwa jina la Yesu tunaomba hata na kuamini.
Kata, kata, kata keki, kata. Kata keki, kata, kata keki, kata, kata keki, kata, kata, kata.
Amenivua vazi la aibu na moyo wangu wakati, sina budi ila nimusifu.
Amefanya Mungu. Nina jambo, nina jambo, ninatamani niseme. Jamani, nina jambo, ninatamani niseme.
Umenifunika na neema yako, tena umenifadhili mimi, umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba, umenibariki.
Umenihurumia mimi, umenikumbuka mimi, umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba, umenibariki. Amefanya Mungu. Amenipendelea, Yesu amenipendelea,
Amenipendelea, Yesu amenipendelea.